Hapo. Max na Mpanzu na beti.
Sifa mojawapo ya Max Nzengeli ambayo Mpanzu anayo.
Sifa moja ya Max Nzengeli Mpanzu anaweza kuondoka na kijiji, anaweza kukutana na mpira, anaweza kupiga mbali, anaweza anarudi pia kusaidia timu.
ambayo Mpanzu anayo. Sawa, Ibra Bacca.
Ibra Bacca. Of course na respect, na mheshimu sana.
Sawa, Dickson Job.
Na mheshimu Job, captain wa taifa na mheshimu.
Djigui Diarra.
Diarra. Na mheshimu pia, lakini Diarra anaweza kubeti kwa Kamara.
Eh?
Anaweza kubeti kwa sababu Kamara pia anacheza Guinea. Na juzi alicheza na mechi na Algeria, kuruhusu goli. Of course Algeria unajua timu namba ngapi Afrika hapa? Na Algeria kuna kombe la Afrika ambayo hajabeba kuanzia CHAN, kuanzia mpaka nini? Mpaka AFCON. Huwezi kumbeza kipa kama huyo. Na Guinea ni taifa kubwa mzee.
Namba 9 pale Clement Mzize.
Clement Mzize.
Anabato na nani Simba?
Mzize sio namba 9. Mzize ni winga.
Sawa, kule kule mashambuliaji naenda hapo. Anabato na nani?
Mzize anabato na nani? Mimi Mzize kama umemweka huko basi mimi nitaenda kubeti, nitaenda kubatana na kipa.
Kibu Denis.
Nitabeti naye.
Wanatofautiana nini?
Wanatofautiana nini? Wote wanatumia nguvu, wote wana kasi, wote wanapiga mbali. Tunabeti.
Hakuna mmoja aliyemzidi mwenzie skills.
Tunabeti hapo. Tunabeti.
Tunabeti? Ah, bwana wewe. Katikati pale kwa Duke Abuya.
Kwa Duke Abuya. Pale kati hawezi kugusa pale. Of course ukiniwekea Duke Abuya na Kagoma mimi nitaondoka na Kagoma.
Bwana wewe.
Naam.
Kweli?
Ndio nakwambia.
Sifa ya Kagoma ambayo Duke Abuya hana.
Kagoma anaweza kufika popote kwenye miguu hiyo. Kagoma anaweza pia kupiga hata mapasi pasi za mbali. Kitu ambacho Abuya kamzidi Duke, kamzidi Kagoma ni kitu moja tu, kupiga mashuti ya mbali basi.
Chadrack Boka.
Boka. Of course kuna Boka umeona Mligo alipocheza? Umeona Mligo alipocheza? Dogo ndo dabi yake ya kwanza. Lakini umeona kama kacheza dabi tayari 10. Na ni sijui kwa nini, sema ni mbinu za kocha, sijui kwa nini dogo wa kwanza. Kwa sababu dogo wakati kaja kucheza namba 3 ndio mashambulizi yalionekana ndio tunapeleka mbele.
Okay.
Ilibidi wote warudi. Yanga dakika 70 nzima wote walirudi. Wote kipa kaondoka tu muda wote. Umeelewa?
Mudathiri Yahya basi.
Na mheshimu pia Mudathiri Yahya basi. Lakini nitabeti na Wa.
Awa.
Nitabeti na Wa.
Bwana wewe.
Na mheshimu lakini nitabeti na top scorer wa ligi.
Bwana wewe. Maneno unayatupa hayo.
Sio nayatupa, nakupa wewe.
Bwana Nixon Kibabage.
Assist 8, goli 10 na huyo mchezaji ambaye kashauzwa tayari hata kucheza hajacheza. Mchezaji ambaye kashauzwa tayari hata kucheza hajacheza unamtajia wewe. Mimi nikwambie kitu, kama Simba angeshinda hii mechi, Rushine angekuwa man of the match. Nani anabisha?
Na ni Rushine.
Kunywa maji kwanza, kunywa maji kidogo. Tatizo lako wewe kikombe. Tatizo lako wewe kikombe.
Bwana ehe.
Yani kama
Rushine ana bato na nani?
Rushine kwa sababu kama mimi ukiniambia, nitakwambia Rushine ndo dabi yake ya kwanza. Ndio mechi yake ya kwanza ya ushindani. Umeelewa? Naweza kumpa nafasi kubwa sana kuliko mabeki wote waliocheza leo. Kwa sababu gani? Mimi ngoja nikwambie. Kakae vizuri, kaangalia haya. Kaangalia vizuri. Kuna goli kama mbili kazokoa za wazi. Ilikuwa mpira unaenda kabisa kama yeye ndo kaokoa. Kabla hujamfikia mkipa. Bro, hii ni mechi. Unajua Afrika Mashariki hakuna mechi kubwa kama Simba na Yanga. Afrika Mashariki hakuna mechi yenye pressure kama Simba na Yanga. Hakuna.
Okay.
Na Simba ipo katika dabi bora Afrika 10 ipo.
Sasa mnakwama wapi kwa watani?
Mbinu kwa Fadlu. Kapombe, kapteni wangu, badilishe, mwambie kocha, badilisheni mbinu, tunaumia, tunaumia mno, tunaumia. Mimi hapa nimejitokeza leo Mwarabu wa Simba anasema Fadlu babangu, mimi nakupenda, lakini badilisha mbinu, amekuzoea. Kila kocha akija anajua ashuke wapi. Leo kuna muda tumeongozwa tunashambulia na watu watatu kweli. Unaongoza watu watatu, timu yote iko nyuma. Maana angalia Nabi Kamara ndo mchezaji ambaye na pia dabi yake ya kwanza, lakini angalia mipira ilikuwa inafika, katoka namba 3 karudi namba 8, lakini bado yuko sawa.
Kwa hiyo nataka kuniambia mbinu hizi zimeanzia mbali sana, kwa sababu ameanza Robertinho kula chuma 5 hapo.
Usinipeleke mbali. Ngoja nikwambie. Mimi nakwambia ukweli. Pacome sio kapewa man of the match.
Yeah.
Yuko wapi? Wewe njoo hapa. Au wewe.
Si ndo kaamua mchezo?
Niulize. Niulize kafanya kitu gani zaidi ya Na ile kebo aliyopiga.
Kaamua mchezo.
Tuongee serious kweli mchezo.
Kaamua mchezo.
Kaamua mchezo.
Kaamua mchezo. Kwa hiyo kusema ule mpira ambao ulikuwa na mimi na tumbo langu naweza nikasogeza tu pale. Sio? Ambaye hajakabwa na mtu yote. Kwanza goli lenyewe offside. Akaa kimya.
Wewe umefunga.
Ana kitu kimoja.
Offside wewe umefunga.
Hajulikani anacheza namba gani. Akiona huko
Wewe offside yako ulioipata
Bro, timu nzuri imestiki vizuri.
Pacome ana haha.
Pacome hakuonekana first half. Hakuonekana. Lakini nimemsifu kocha wa Yanga kitu kimoja.
Yes, kabisa.
Wanasemaje? Mchezaji mzuri anahitaji nafasi Moja.
moja tu.
Fadlu jifunze, Mpanzu akustahili kutoka. Wale wote waliona wamemkaba walikuwa wanamuundia mfumo kwa Mpanzu. Walikuwa wanabaki mpaka sita kwa sababu ya Mpanzu. Mchezaji mzuri bro anahitaji nafasi hii moja tu. Mchezaji mzuri anahitaji nafasi. Amgemwacha. Kuna sasa nikwambia alipokuwepo Mpanzu na alipoingia Maema, kitu gani kimebadilika au kitu gani kimepungua? Kwamba wote Yanga walikuwa wanakuja mbele sasa. Umeelewa? Lakini alipokuwa